Okay, naam, ni katika uchambuzi wa habari yale matukio ambayo yameweza kujiri duniani leo hii, ambapo tunaanzia kule nchini Uganda ambako hiyo ni polisi kati ya wilaya ya Kyotera mkoa wa kati wa Uganda wamshikilia Harriet Ampaire mwenye umri wa miaka 23 kwa tuhuma za kumkata sehemu za siri mpenzi wake na kumsababishia kifo chake kutokana na kuvuja damu nyingi. Tukio hilo limetokea usiku wa Jumapili baada ya Ampaire kumtuhumu mwanaume huyo aliyejulikana kwa jina la Reogan Karamangi mwenye umri wa miaka 28 kumsaliti na mwanamke mwingine kisha kujaribu kutorokea Tanzania baada ya kutekeleza tukio hilo. Ni taarifa kutoka kule mpakani mwa Uganda na Bukoba. Amkata sehemu za siri mpenzi wake kwa kumsaliti. Na tukielekea jijini Dar es Salaam, ashikiliwa kwa kumuua mpenzi wake kule Goba. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limemweka chini ya ulinzi mwanaume aliyefahamika kwa jina la Musa Sasi mwenye umri wa miaka 32 anayefanya kazi ya kibarua katika kiwanda cha pombe ya Banana kwa tuhuma za kumuua mpenzi wake aliyefahamika kwa jina la Lucy Haule mwenye umri wa miaka 29, mfanyakazi wa kiwanda cha pombe kali itwayo Nguvu Banana Wine. Jeshi la polisi limesema limepokea taarifa kuhusu tukio hilo eneo la Goba Matosa Kinondoni, Dar es Salaam, linalodaiwa kusababishwa na ugomvi kati ya watu wanaodaiwa kuwa ni wapenzi, kisha mwanaume huyo kujaribu kujiua kwa kujichoma kisu shingoni, ambapo kwa sasa anapatiwa matibabu hospitali ya rufaa ya Manyara. Taarifa kutoka kule jijini Dar es Salaam, ashikiliwa kwa kumuua mpenzi wake kule Goba. Na tukielekea kule nchini Morocco, takribani watu 21 wamefariki ndani ya saa 24 kutokana na joto kali katika mji wa Beni Mellal nchini Morocco. Idara ya utabiri wa hali ya hewa imesema ongezeko la joto limeathiri sehemu kubwa ya nchi hiyo kuanzia Jumatatu hadi Jumatano na kufika nyuzi joto sentigredi 48 katika baadhi ya maeneo. Naye mfanyabiashara mkubwa wa dawa za kulevya akamatwa. Mfanyabiashara mkubwa wa dawa za kulevya duniani Ismaili El Mayo Zambada mwenye umri wa miaka 76 pamoja na mtoto wa mshirika wake wa zamani Joaquin El Chapo Guzman wamekamatwa na mamlaka wa shirika la upelelezi la Marekani katika eneo la El Paso, Texas. Zambada alianzisha genge la uhalifu linalojulikana kama Sinaloa la Mexico pamoja na El Chapo Guzman ambaye kwa sasa amefungwa kule nchini Marekani. Na tukielekea hapa nchini Tanzania, kule Dar es Salaam, mahakama yamrejesha Mwabukusi kugombea urais TLS. Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imetengua maamuzi yake kamati ya rufani ya chama cha mawakili Tanganyika TLS ya kumwengua mgombea urais wa chama hicho wakili wa kujitegemea Boniface Mwabukusi. Wakili Mwabukusi amerudishwa kugombea nafasi hiyo katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mwezi Agosti mwaka huu baada ya mahakama kuridhishwa na hoja zinazotolewa na upande wa Mwabukusi. Na waliosambaza uzushi wa watoto kutekwa wakamatwa. Jeshi la polisi mkoani Pwani linawashikilia watu wanne kwa tuhuma za kurekodi na kusambaza taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii kuhusu gari aina ya Toyota Noah inayotumika kuwateka watoto katika maeneo mbalimbali.
Watuhumiwa hao akiwemo mwenyekiti wa kijiji cha Kwazoka Shomari Zinga mwenye umri wa miaka 64 na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Vigwaza Paulo Mwanirezi wanatuhumiwa kusambaza taarifa za uongo kwamba watoto wawili wanasoma shule ya msingi Vigwaza wametekwa. Naam, na tukielekea upande wa michezo na burudani, upande wa michezo na burudani, jicho letu linaelekea kabisa kule nchini Tanzania ambako moja kwa moja tunaelekea katika klabu hiyo ya Simba Sports Club kuhusu tetesi za kupotea. Huyu sio mwingine bali ni Kibu D striker huyo Simba, ambapo msimamizi wa Simba asema Simba walichelewa kumzuia Kibu kule airport. Anasema kwamba mimi sijamwona Kibu anaenda Ulaya. Simba kwa effort au jitihada zao wenyewe ndiyo wamejua yuko wapi. Mimi nimepigiwa simu na kiongozi wa Simba kuwa yuko mahali, walichelewa dakika 10 kupaka taarifa kuweza kumzuia uwanja wa ndege. Kwa hiyo wakasema tunafanya effort huko huko anakoenda. Yazid Alfa, msimamizi wa mchezaji Kibu Dennis, aliweza kunukuliwa akisema. Okay. Vile vile kumbukwe katika hiyo Simba Day, klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi wameweza kutangaza, imeweza kutambulisha jezi mpya zitakazotumika katika msimu wa 2024 2025 kama wanavyoziona hapo katika habari picha. Hizo ndizo jezi mpya ambazo Simba Day iliweza kuzizindua hizo katika siku yao hiyo ya Simba Day. Huo ni unyuzi mpya wa Msimbazi ambao utatumika katika msimu wa 2024 2025.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa, Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.